Kanisa limepoteza mwelekeo. Tunahitaji tumrudie Mungu. Na ni Nabii Amos anasema njooni tumrudie Bwana. Tumrudie Bwana. Tumrudie Mungu. Hata kama tumekuwa tukishuhudia watu kuvunjwa moyo na kukatishwa tamaa katika nyakati mbalimbali, bado tuna uhakika ya kwamba waliosimama na Mungu vizuri watakuwepo tu, kizazi hata kizazi. Na Yesu alisema, ninajenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Haitalishinda. Wapo watu ambao hawataweza kukatishwa tamaa kwa ajili ya Mungu wao wanayemtumikia. Lakini wako watu ambao watakuwa tayari kusema kweli na kuisimamia kweli inayotoka kwa Mungu bila kupindisha kitu. Siku moja nilisema hivi hapa, Mungu ni Mungu wa mikakati. Amekuweka kwenye ofisi ile ili kutengeneza ile ofisi. Mungu atusaidie. Watu wapate kumjua Mungu wa kweli, kama ambavyo Daniel alifanya. Alipoingia ikulu aliwashirikisha wafalme habari ya misimamo ya Mungu wake ilivyo. Na ndio maana Dario anafika mahali anasema hivi, Mungu unayemtumikia Danieli ameweza kukuokoa na makanwa ya simba hawa? Danieli anasema, mfalme uishi milele. Mungu amefanya hivyo kwa sababu nilikuwa sina hatia mbele zako na mbele zake yeye. Anaonekana alikuwa amemshirikisha. Sasa kuna vitu hapa ambavyo vinaweza kukusaidia kuijenga upya au kujenga upya kazi ya Mungu iliyobomoka. Jambo la kwanza linaloweza kukusaidia kujenga upya kazi ya Mungu iliyoharibika ni hii: ni kutafakari njia zetu. Jambo la kwanza, mtu mzima anajitathmini. Yaani ukiweza kujitathmini uko sawa. Hapo najua tayari fahamu zipo vizuri. Jambo la kwanza inapatikana kwenye ule mstari wa 5, mahali anaposema zitafakarini njia zenu. Mstari ule wa 5 anasema hivi, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Na anarudia tena kwenye mstari ule wa 7 anasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ukiona mambo yanarudiwa mara mbili mbili, ujue jambo hilo ni la muhimu. Mungu anaagiza, anasema ni vizuri kujichunguza, ni vizuri kujipeleleza, ni vizuri kuangalia njia zetu zikoje. Tafakarini njia zenu. Uwe makini kwenye kuangalia, nafanya hivi ili kiwe nini? Hivi nilivyo ndivyo nilivyokuwa au ndivyo inavyonipasa kuwa? Maana hata ukisema ndivyo nilivyokuwa, maana unaweza kawa kule nyuma nako wala haujawahi kuwa vizuri. Basi unaweza ukarudia kwenye Biblia, hivi ndivyo maandiko yanavyonitaka mimi kuwa? Ninaweza nikarudia kwenye Biblia nikajiuliza, hivi ndivyo maandiko yanavyonitaka mimi kuwa? Yanataka niwe hivi? Halafu baada ya hapo ninaweza sasa kuchukua hatua. Tunapambana sana tupate mafanikio ya mwili, lakini nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba ni muhimu sana pia kupambana kutia au kupata mafanikio ya rohoni. Maana vyovyote tunavyovipata hapa duniani vinaishia hapa, lakini vile tunavyovijenga katika roho zetu vitatufaa kwa sasa na kwa ajili ya wakati ujao, baada ya maisha haya kuisha. Kama kuna siku nilipata shida sana kwa watu fulani kuondoka, watu wawili ambao wala hawakuwa wa kanisa langu, Ila walipoondoka kwenye dunia hii nilisikia maumivu sana, utafikiri kuna kitu fulani kimechomolewa, kiungo kimoja kimechomolewa kwenye mwili wangu. Kama ingelikuwa matendo yake yale aliyoyafanya kwa watu yanaweza kuzuia asitoke kwenye ulimwengu huu, nadhani yule mtu alikuwa anatakiwa asitoke, lakini alitoka hata hivyo. Na Mungu atusaidie. Haijalishi watu wanakupa sifa za aina gani, watu wananipa sifa za aina gani, bado tunahitaji sisi kujikagua. Je, hivi nilivyo ndivyo Mungu anavyotaka niwe? Maana watu wanaangalia nje, wanaangalia kwenye huu mkebe kwa nje. Na mara nyingine tunanajisika kwa sababu ya kukagua maisha hayo ya watu wengine na kubakia tunatazama hayo badala ya kuangalia sisi tukoje. Mungu atusaidie. Kila mmoja akijikagua mwenyewe, mimi nikajikagua, wewe ukajikagua, kila mmoja akaamua kujitafiti mwenyewe, ajichimbe mwenyewe. Hivi ninavyokwenda ndivyo Biblia inavyotaka niwe? Ukristo huu nilionao ni huu wa kwenye Biblia, au Ukristo huu nilionao sio ule? Kila mmoja akajikagua mwenyewe. Wewe umejikagua unakuja kanisani, na mimi nimejikagua nakuja kanisani. Nataka niseme kwamba tutafika mahali tutaona kanisa limekuwa mahali pazuri pa kukimbilia sana sana. Mzee mmoja alikuwa anatusimulia hadithi na nilipenda sana kukaa na wazee wazee. Maana wakati ule tangu utoto wangu usiponiona nyumbani basi niko na babu fulani au niko na bibi fulani. Mimi ndio maisha yangu yalivyokuwa. Sijawahi kukaa na vijana wenzangu nikazunguka zunguka nao. Ndio maana huwa sina hata tabia ya kuondoka kwenda kutembea tembea. Sasa mimi naenda kutembea nanyosha miguu. Sababu kwanza haijawahi kupinda. Miguu yangu iko vizuri. Siendi kuinyosha, nainyosha wapi? Sasa wale wazee wakanifanya kutulia sana, nikakaa. Babu mmoja akawa ananisimulia, anasema ilikuwa ni hadithi tu za kufikirika. Anasema ni hizi za wanyama. Akasema unajua sifa, siri moja kwa nini nyani amekuwa na wakati fulani wana viroboto roboto sana. Kwa nini wana viroboto viroboto? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia wakati fulani kule kuna mtu alimwagiza, kuna aliagizwa mahali, sio mtu. Yeye anatumia kama watu, lakini anasema aliagizwa apeleke mkebe mahali. Kumbe ule mkebe ulikuwa una viroboto ndani. Sasa yeye alipofika njiani, sasa sio kubeba mzigo bila kufungua na kuangalia yaliyomo ndani. Hii si sawa. Akafungua. Yeye anafungua, anaendelea kushangaa, sema ha, wale viroboto baadaye ya kubaki mle wanarukia huko. Yeye amekazana ha ha, anashangaa mkebe wenye viroboto, baadaye anashangaa mkebe hauna kitu. Ni muujiza eh? Kumbe sio muujiza. Viroboto wamehama kutoka kwenye mkebe, wamehamia kwake. Ndivyo inavyokuwa mtu anayeendelea kuyatafakari maisha ya mtu mwingine aliyepinda. Mungu atusaidie. Naendelea kutafakari, huyu najua jamani, ha ha, huyu amenani, ya jamani kweli, yani yule nani kwa kweli, yani yule nani, ndivyo yanavyohamia kwako. Unashangaa moyo wako unaharibika kwa sababu ya kushangaa mkebe. Moyo wa mtu ni mkebe. Sasa wewe mambo ya kutafakari maisha ya watu wengine achana nayo. Tafakari sana ya kwako. Tengeneza ya kwako. Alinisaidia yule babu. Kaanza kuangalia, kumbe natakiwa pamoja na kumsaidia mwingine, lakini nisizame sana mimi kutafakari maisha ya yule, kwa nini yuko namna hii? Unajua yani amenani, utaongea ya watu wewe, utaongea wewe umeyatengeneza ya kwako saa ngapi? Hebu tuangalie, tutafakari njia zetu. Na Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Tunapambana sana kufanikiwa kwenye maisha haya. Tunapambana sana kuishi vizuri kwenye maisha haya. Tunapambana sana kuona kwamba tunakwenda vizuri katika vitu mbalimbali, lakini Biblia inaniambia ya kwamba tunahitaji pia kwa jitihada ile ile tufanye kwa ajili ya roho zetu. Na Mungu atusaidie tuweze kwenda vizuri. Jambo jingine ni hili. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kipaumbele chako kiwe Mungu kwenye maisha yako. Hili jambo la muhimu sana. Ili sisi tuweze kujenga upya, lazima tumpe Mungu nafasi anayostahili. Hatuwezi kujenga upya kama Mungu sio kipaumbele kwetu. Mungu awe kipaumbele kwetu. Tunaweza kulimbikiza kila kitu. Na Biblia inauliza, inasema, hivi itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu wote halafu akapoteza nafsi yake? Yaani ni hivi. Wanakuja wanasema tunataka tukupe dunia yote itakuwa mali yako, lakini tunaomba uhai wako. Utafaidika nini na huo ulimwengu? Uhai wamechukua. Unajua ndicho kinachofanyika na hao watu ambao wana utajiri wa mikataba. Kabla tutakupa dawa hii, halafu utakuwa unajulikana sana. Ghafla utashangaa, yaani umekuwa famous, umekuwa mtu anayefahamika kila mahali, ana umaarufu mkubwa sana. Lakini utaishi miaka 5. Saini hapa. Jamaa anakuta ana saini. Kule kwetu kwa na kauchawi fulani ka uganga wa kienyeji wa bovu wa bovu. Kule wanakwambia wanakutabiria utaishi miaka mingapi kwa kutumia jogoo na mahindi. Mwaga mahindi hapa panaachiwa jogoo. Ile idadi ya mahindi atakayookota ndio idadi ya miaka utakayoishi. Sasa wakati mwingine kuku nao ukiwafungulia asubuhi anadonoa moja hapa anaenda zake huyo. Sasa ukishaona amedonoa moja ujue nina mwaka. Kuna faida gani hapo? Itakuwa mashuhuri, itakuwa maarufu. Kuna ndugu yangu mmoja nikakuta amekufa akiwa anaendesha baiskeli. Yaani watu wanasema huyu jamaa ameanguka na baiskeli, kumbe alikata roho akiwa juu ya baiskeli. Sasa baiskeli haiendeshwi na maiti. Ikabidi baiskeli na yenyewe ijiangukie tu. Sasa utafanyaje? Maana mahali penyewe ni tambarare kama unavyoona hivi hapa. Hapo mtu ameanguka, hakuna cha shimo wala nini, ameanguka afu kafa. Si ashakufa huyo. Lakini alikuwa na mashine kila mtaa ana mashine za kukoboa na kusaga. Unaenda huku unakuta za kwake, za kwake, za kwake, za kwake. Kwa vijijini ameteka uchumi. Lakini ndani ya muda mfupi hayupo. Inasaidia nini? Itamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Mungu atusaidie tuelewe haya nayo. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Hao watu badala ya kufanya kazi ya Mungu wakaanza kufanya ya kwao kwanza. Na kinachofanya wakati mwingi tusijitokeze hata kwenye ibada za katikati ni kutingwa. Na mimi hapa ninasema wakati mwingine ni kujitinga. Jamani, ratiba siko mikononi mwetu. Achana na wale waajiriwa, lakini mwingine sio mwajiriwa na hata hapo nyumbani penyewe hana anachozalisha. Si tungekuwa tunakiona basi. Ila ibadani hayupo na nyumbani nako mahudhurio sifuri. Ndio hiki anachokisema Hagai, anasema mnafanya kazi ili kuweka mishahara yenu kwenye mifuko iliyoshonwa vizuri, si ndio? Naam. Iliyotoboka toboka. Kule kwetu tena nikirudia hilo hilo, kule kwetu usichoke hilo neno. Alikuwepo mtu mmoja alikuwa anajifanya ni mtumishi wa Bwana. Akaamua kukusanya hela. Unajua mbinu ziko nyingi za kukusanya hela. Na yeye akaamua kukusanya hela. Akashona kanzu kubwa. Akasema na ameshona kanzu ile kubwa na mifuko yake imekaa vizuri. Sasa huku kwenye ile mifuko kwa kule chini ametoboa. Kaacha tundu fulani. Ukiweka sarafu inadondoka, maana inapitiliza, si pale pametoboka. Ukiweka sarafu inadondoka inaenda pale chini. Sasa leo sadaka tunatolea kwenye mifuko ya kuhani. Wao watu wakiweka noti zinabaki maana hazipenyi. Ila sarafu tena inadondoka pale chini. Hapo alikuwa na neno moja gumu kidogo, anasema hiyo Bwana ameikataa. Ila kwa kuwa imeangukia madhabahuni pa Bwana hauna ruhusa kuokota.
Alikusanya. Sasa kuweka kwenye mifuko iliyotoboka haina maana kwamba umechukua ukaziweka kwenye mifuko iliyotoboka. Kunakuwa na matumizi ni mengi kuliko mapato. Utashangaa kila siku wewe pale hospitalini mahudhurio ni mengi. Mungu atusaidie. Kila unachokipata kidogo, ukipata tu unakuta kichomi. Unakimbia kuzipeleka, maana sio za kwako, za wenye nazo. Unageuka kama chuma ulete. Sasa Mungu anataka kuzuia hiyo hali ife, ipotee. Jamani, sawa sawa. Anataka tuondolee hiyo hali ya umasikini, anataka atuinue, atupandishe, lakini anasema tuweke kwanza vipaumbele kwake. Yeye tumweke nafasi anayostahili. Tutainuliwa tu. Mungu atusaidie.